Ndani yako sio wewe tena. Na ndio maana unaweza ukamwona mtu yupo hapa ameomba, mwisho amezama, akabaki analia. Usimshangae, sio yeye tena, pala ameshabadilishwa. Anayeugua ndani yake ni Roho Mtakatifu, anayepeleka mahitaji yake ni Roho Mtakatifu. Kuna kitu napata? Kuna kitu napata? Bwana Yesu asifiwe. Anayeomba ndani yake sio yeye tena. Kuna mwingine anasikia kama moto, kuna mwingine anasikia kama joto, kuna mwingine anasikia kama upepo, kuna mwingine anajisikia haelewi, anasikia kuchanganyikiwa, yani haelewi, inabidi alale tu pale atulie, kwa sababu sio hali ya kawaida. Roho Mtakatifu akiomba ndani ya mtu, unaweza ukamwona ni mtu, lakini sio mtu tena, amebadilishwa. Roho Mtakatifu akiomba ndani ya mtu, anayaomba yale ambayo wewe huyajui. Labda niseme hivi, haleluya. Anayaomba yale ambayo yeye anayaona yanayotaka kutokea mbele yako. Anayaona yale ambayo anataka kukurudisha nyuma. Anayaona yale ambayo anataka kukupiga wewe uangamie. Kwa hiyo akiingia ndani yako, jinsi unavyokuwa umejiconnect, anaomba ndani yako yeye mwenyewe. Shida imekuwa kutembea kwenye maombi na Roho Mtakatifu. Na ndio maana utachoka usipotembea na Roho Mtakatifu. Ndio maana utajionea huruma usipotembea na Roho Mtakatifu. Kwa sababu Biblia inasema, Paulo akasema tunayaweza mambo yote katika yeye atutie nini? Nguvu. Sio nguvu zetu za damu na nyama. Ingekuwa ni nguvu, mimi na nguvu gani hapa? Nina nguvu gani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kumuona jirani yako analala kidogo, mshtue. Usimwache akalala kabisa. Haleluya. Mimi na nguvu gani? Mimi hapa kaka Daudi akinyanyua si hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na ninyanyua hivi. Lakini Biblia inasema tunaweza mambo yote katika yeye ambaye ni Roho Mtakatifu. Yeye ndo anayetutia nguvu katika maombi. Yeye ndo anayetuimarisha tuweze kuendelea na kazi zetu na tukiwa tumefunga. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndo anayetufanya hata ukiingia kwenye maombi usichoke. So unaomba dakika 2-3 umepiga miayo, mwalike Roho Mtakatifu kwanza. Haleluya. Mwambie Roho Mtakatifu, siombi usipoomba pamoja na mimi. Siombi. Kwa sababu nikiomba nitaomba peke yangu. Na nikiomba peke yangu hayo ni ya kwangu na ni nani atajibu? Lakini Roho Mtakatifu akiomba ndani yako utasikia upenyo wa ajabu sana. Hujawahi kuingia kwenye maombi, umeingia kama una mamizigo mengi sana, umeomba umeomba mpaka usikia kama vile umetoa mamizigo. Wangapi ushai kuona hiyo hali? Tukiwaacha watumishi wa Mungu kule nyuma, wangapi ushai kuona hali kama hiyo? Wawili, watatu. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiulizwa umeomba nini, wakati mwingine unajikuta hujui. Hiyo ni hali nyingine tena. Ukiambiwa umeomba nini hujui. Hilo unasikia kulia, unasikia kuomba, unasikia Roho ananena ndani yako, unajisikia wa tofauti, umemaliza maombi hata uelewi ni kitu gani. Unashangaa, unakwambia kidogo tu mdogo wako apate ajali. Unashangaa. Nini manake? Bwana Yesu asifiwe. Mimi siku moja nimekaa nyumbani nimetulia, ninaona kichwa tu cha kichwa cha damu zinamtoka mtu amekaa hapo, simuelewi, naangalia huu ni nini, damu zinamtoka kichwani, kuna nini? Nikajisikia ndani yangu nabadilika, nasema kina maana gani hichi kichwa? Panaonyeshwa kichwa cha mtu kinatoka damu, nini maana yake? Ninasikia ndani yangu nikabadilika. Ila nimeomba, nimeomba ndani yangu sielewi. Mdogo wangu anatoka chuo, anarudi nyumbani, anaanza kutuambia gari lao limepata ajali, tairi la mbele limepasuka, ikaenda ikajipiga kwenye mtaro, wametoka salama. Wakati mwingine maombi huwa tunafananisha kama mahitaji yetu tu peke yetu, lakini kuna zaidi ya maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna zaidi ya mahitaji yako wewe unahitaji. Maombi.
Pamoja na kuwaombea wengine. Unapojiconnect vizuri na Roho Mtakatifu ukajiachia, yeye ndo anaomba ndani yako. Kuna mahali Yesu, Biblia inasema kwamba hata kabla haujaomba mimi nalifanya nini? Nimeisha kusikia. Kwa sisi huwa tunajiandaa tu, tunaweka maandalizi mazuri ili Mungu aweze kuzungumza na sisi. Kwa sababu sasa hivi tu wewe hapo ulipo ukiitwa na rais sasa hivi, Mheshimiwa mama yetu Samia akakuita akakwambia nataka nizungumze na wewe, moja kwa moja utaandika hadi point utakazoongea na maswali utakayomuuliza. Utajiambia hivi kweli sitasahau, ngoja nifanye nini? Niandike ili nikifika pale nachungulia namuuliza hivi mheshimiwa, 1 2 3. Hata nguo utakayovaa utaiandaa. Waone wameniangalia tu. Ni ukweli. Haleluya. Nipungie mkono kama tuko pamoja. Utajiandaa. Sasa je, kama mheshimiwa rais wa Tanzania unao uwezo wa kujiandaa hivyo vyote na mapigo ya moyo juu, unaenda analipuka. Si ni kweli? Kanana alipuka. Ukimwangalia tu bodyguard unasikia kama pointi zote zimeisha. Inakuwaje kwa Mungu? Inakuwaje kwa baba yetu mfalme wa wafalme? Mungu angekuwa anashuka leo hii, yeye ndo anakuhubiria sasa hivi hapa nilipo hivi. Yeye ndo anakuhubiria. Usingekuwa unalala hata usingizi huo ambao unasikia umekukamata tu kila saa. Usingelala. Huwezi kulala. Pastor, Mungu ndo amesimama hapa. Kwanza haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tu alijua mwanadamu ni kiumbe gani, ndio maana anawatumia watumishi wake ili aweze kusema na sisi. Ndio maana watumishi wa Mungu wao wanaweza akapita kwenye moto mkali, lakini huwezi ukavilinganisha viwango vyako na watumishi. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Wao wanagharamika sana. Mungu anawatengeneza sana kwa ajili yetu. Kwa hiyo moto ukija kule, yeye anaupokea wa kwanza, akija huko kwako wewe umepoa. Ingekuwa ni hivyo, kila anayemuona kwambia wewe kuna 1 2 3, Bwana anasema tengeneza njia, utakufa. Unauleta moto kama ulipo. Nataka nikwambie hauwezi hata kuishi, unaweza ukafa. Kwa hiyo Mungu anapozungumza na sisi inakuwa kuna utofauti kidogo, kuna namna ambavyo sisi tunafinyangwa, tunatengenezwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama unao uwezo wa kuweka maandalizi mazuri kwa mwanadamu, che kwa Mungu? Na hivyo kwa kutetemeka na kuogopa unapoingia kwenye maombi, inatakiwa ujue nani unayemwendea. Haleluya. Ujue unamwendea Mungu wa namna gani? Mungu aliyeipasua bahari ya Shamu pasipo na kitu chochote, bahari ikapasuka. Huyo ndo Mungu tunayemwabudu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa?